Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni ya Steven Seagal. Tunapata mwendelezo, lakini kabla ya kuendelea, tusisahau kusubscribe pia channel yetu ya bab_safe YouTube, na pia tuko TikTok, pia tunatumia jina la Safe Bab Safe. Okay, sawa, tuendelee Steven Seagal.
Kwa hiyo yani pale katika yani miaka kwanza, kabla ya miaka 2 nilikuwa nimeishi bila kuwa na namba nikiwa jela, lakini miezi 9 ndo niliishi kama nikiwa na mimi namba tayari. Kwa hiyo maafisa walipokuja kunichukua, kwanza walinipakia kwenye gari yao ndogo, wakanipeleka sehemu moja ambayo inaitwa airport, inaitwa Philippi Airport. Nakumbuka kama sio Philippi, Philippi kitu kama hicho airport. Kwa hiyo waliponipeleka airport kule, kabla hatujafika kule airport, kulikuwa kwanza kwenye gari nikutana na Wapakistani wawili ambao wale Wapakistani inaonekana kabisa yani wale maafisa wahamiaji walikuwa wameongea na familia zao. Kwa hiyo yani wale Wapakistani wenzangu wakaachiwa, ila mimi tu ndo nikachukuliwa nikapelekwa mpaka kituo cha polisi. Nilipofika kituo cha polisi, kuna polisi ambaye alikuwa polisi wa zamu. Yule polisi wa zamu akasema huyu inabidi tumpeleke kwa forena mwenzie ambaye yupo kwenye chumba yuko peke yake. Na
Kabla hapo hujaendelea, hebu tuambie kwanza maana ya namba zile. Tushatoka jela tayari, tuhadisie maana ya namba zile 27, watu wanataka kujua, na 26 na 26 7 na 28, ili watu wapate kujua hizi 26 ina maana gani na 27 ina maana gani.
Okay, yani 26 ni ambao ishara yao wanapagamisa kidole gumba, wale ni 26. Na wale kwenye ndani ya jela wanashughulikia masuala ya hela. Ina maana katika yale makundi matatu yote, mtu ambaye yani anaruhusiwa kumsachi mtu ambaye sio ana namba ni yule 26. Lakini naye 27 yani hapana, 26 ndo kwa maana hiyo amebase kwenye hela. Na hata kwenye bendera yake 26 ana alama ya 26 26, afu ana mfuko una chata ya dollar sign kaushikilia hivi, ambao unamaanisha ule mfuko una dollar sign. Kwa hiyo 26 maana yake yani ni mtu ambaye kabase kwenye mambo ya hela akiwa jela. Ina maana wewe usiokuwa na namba hauwezi ukamiliki hela kama 26 yuko pale. Kwa hiyo 26 wao wamebase sana kwenye hela, kwenye hela tupu. Lakini sasa 27 nao wamebase kwenye mauaji. Yaani mule ndani ya jela wao ndo wanatekeleza mauaji. Wao yani wanajiita blood in blood out. Kwa hiyo yani wao yani bendera yao na wao vile vile inakopo na nyota 7, alafu vile vile ina alama ya mapanga mawili yale, moja limegeukia huku, moja limegeukia huku. Yaani hao kama ukiwepo jela, kama ukiwaletea masiala, yani ukweli uwaga wamuogopi mtu, na hata akiwa mtu wa aina gani, wakishapanga liwe linakuwa ndo hivyo hivyo. Hawamuogopi askari magereza, hawamuogopi mpiga kareti, hawamuogopi mpiga kung fu. Kwa hiyo yani wao 27 wao wanamiliki visu, alafu wao vile vile yani wanasimama kwa upande wa mauaji. Lakini huku tukirudi kwenye upande wa 28, 28 yeye aligawanyika na 27 kwa ajili kama nilivyoelezea mwanzo. Kwa hiyo 28 yeye amebase sana kwenye mambo ya misosi misosi. Alafu vile vile 28 anakwenda kama Mr. Loverman. Kwa hiyo yani wao bendera yao imebase sana kwenye rangi ya kijani ambayo inaashiria kama garden, yani upendo zaidi. Na ukiangalia sana sana 28 waga hata wanaume kwa wanaume wenyewe waga wanapendana. Na ukiangalia upande wao kule wanapoishi unakuta wamefunika na mashuka, yani kwamba mtu ulokopo karibu na pale usione kitu gani kinachoendelea. Lakini kwa sisi watu wazima tunajua kitu gani kinachoendelea, ila sasa kwa sababu ndo mambo yao ni mambo yao, kwa sababu wao wakiwepo kushoto huku upande wao, sisi tupo upande wa kulia. Kwa hiyo maisha yale kweli yalikuwa yanaendelea ndani ya jela, lakini mimi mwenyewe myself nikopo sijisikii vizuri, kwa sababu nikopo naona hii sio style yangu. Ila ilibidi sasa niwe nao, kwa sababu kama walivyosema, uifu kama huwezi kutupiga inabidi ujiunge na sisi. Na nikiangalia yale mateso niliokuwa nayapitia kila siku, napigwa na watoto wadogo, nasukumizwa na nyanyaswa, nikaona hapana. Na hapo ukiangalia katika ile jela mimi sijamkuta hata Mtanzania mmoja ujue. Kwa hiyo sijamkuta hata Mtanzania mmoja, nilikuwa Mtanzania mimi peke yangu. Na mimi kama nilivyohadisia, nilienda kwa njia ya tricks, nilitumia ile peni inaitwaje?
Ile ya nini sijui inaitwaje, sijui nishasahau.
Umesahau ile peni ile ya kufutia ile.
Ile ya kufutia ile jeupe ile. Sawa.
Kwa hiyo yani nilitumia akili hiyo na ndio nilivyotusua hapo.
Sasa tuendelee na hapo, na baada ya kuwa pale mlipokuwa kwenye ile gari sijui na mlipofika polisi kwa wale migration.
Tulipofika pale polisi migration, kutokana na kwanza huku wakati mimi niko Pollsmoor huku, wakati nipo Pollsmoor Medium B, ina maana pale kuna siku kuna mzee mmoja wakati naenda kufanya mtihani, maana mimi nilipokuwa katika jela nilikuwa nasoma ujue. Kwa hiyo katika kusoma nikakutana na huyo mzee ambaye aliniletea mimi visitor, na alivyoniletea mimi visitor, ina maana niko na vitu vile vya mahitaji madogo madogo, yani nilikuwa na mfuko huo. Kwa ule mfuko tulifika pale kituo cha polisi Philippi Station, tena nakumbuka hadi jina Philippi Station, Philippi Police Station. Nilipofika pale nilikuwa na hawa watu ambao wa uhamiaji, wakati huo huo waliniacha pale, lakini walivyoniacha pale maofisa wa pale, maofisa wa polisi wakakataa, wakasema kwamba hawawezi wakachukua ule mfuko wangu kutokana na rekodi yangu kwamba mimi nimetoka katika kifungo. Kwa hiyo wale polisi waliwaambia wale maofisa uhamiaji wachukue ule mfuko waondoke nao, na walipoondoka nao wale maafisa uhamiaji ule mfuko, mimi wakanichukua wakaniingiza katika selo ambayo niligundua kuna mtu ambaye anatokea Ghana. Na huyo mtu wenyewe ambaye alikuwa anatokea Ghana alikuwa ni kijana mdogo tu, naweza nika kesi labda alikuwa na miaka kama sio 22, 20 au 21. Kwa hiyo mule mimi nilivyoingia kwanza, unajua katika ishara kule, kwa sababu kama ukiwa South Africa ujue kama ukienda zako kituo cha polisi, ukienda jela, lazima kama wewe ukishakuwa namba, lazima pale uingie na ishara zozote za kuonyesha wewe ni namba. Lakini otherwise ukiingia hivi hivi kimya kimya, kama endapo utakutana na namba namba mule, ina maana wewe utapagamishwa, watakuchukulia kila kitu na wanaweza wakafanya vyovyote wanavyotaka wao, kwa sababu wanajua wewe sio namba namba. Kwa hiyo mimi kutokana na yale mafunzo niliingia kwa ishara kwamba mimi namba na anaingia mule. Sasa wakati mimi naingia mule afu naongea maneno ya kinamba namba, nikawa nimekuta kwamba mtu naongea naye kumbe sio mnamba namba. Ina maana yeye akawa anaongea Kiingereza tu, ananiambia mimi nimetokea Ghana na kesi hapa nimekamatwa na unga kilo 2, kwa hiyo yani hapa nina matatizo. Akaniambia wewe, kwani mimi matatizo yako vipi? Mimi nikamwambia bwana, mimi bwana nimetoka jela, nilikuwa nimefungwa miaka 10. Nilitekeleza mauaji, ilibidi nimuongopee ili kusudi azidi kuniogopa. Kwa hiyo nilipomuelezea vile yule jamaa kweli akaanza kuogopa Mgana. Baada ya kuogopa akaanza kuniambia bwana, sikiliza ndugu yangu bwana, lakini mimi najisikia vizuri kukuona wewe kwa sababu mimi nina siku ya 4 leo nipo humu ndani lock up, au sina mtu wa kuongea naye. Wakati huo huo selo ya pili huku watu wanaulizia kali kuhusu mimi, je, mimi ni nani niloingia huku? Kwa hiyo katika kujibizana kule kati ya pande zote mbili, ikiwa katikati kuna ukuta umetutenganisha, yani wao hawanioni na mimi wao siwaoni. Wale walikuwa wananiulizia wewe ni nani, mimi nikamwambia mimi bwana 27. Lakini kama 27 wao wakaniambia tutaamini vipi kama wewe 27? Ikabidi pale nikawafungulia ile lugha yao ile ya Kishalambomu. Yaani kwa maana hiyo yani niliwafungulia ile twala je munisupata ni fondela siko izi mchelo vatela mark fall gwaliza diva sabela baitakani na gane geti kachaisana twala ze komchaisana nomboli esalifomefo chisa usale china udala daino pangela my special change blue diloye ni saluti fani nomboli daino pangela 27. Nilivyowaambia hivyo na wao wakaipokea, wakaniambia 27 pagamisa vate kumgwala siko izi mchelo vatela mark fall bukani mtambo vaneyo vatefochizo nangambela ekezi sikangaga omtokani mchelo pigizana gwaliza ekezi sikangaga omtokani mchelo penzua ni machi leni shilavelanga daino pangela 27 wakanegea 27 kule wakaanza kuniza bwana my bro what is your stalaza my bro? Nikamwambia yara my bro my stalaza is Steven Seagal Vabre J my bro. Nikamwambia ekbreda honor break. Nikamwambia bwana mimi nakaa pale chini ya daraja. Hawa wasizo wakakubali wakapagamisa. Sasa wasizo wakaniambiaje bwana huyo Fransa huyo kaingia, lakini ile sisi kukutana naye hatujakutana naye. Kwa hiyo wewe inabidi nini umekinamba full ili nini tuelewe kama wewe kweli 27 na namba yako iko full. Yaani pale wanamaanisha kwamba mimi nisimwache yule bila kumkagua, anaweza akawa na bunduki, anaweza akawa na kisu akaniua mimi. Mimi inabidi nitekeleze kama wenyewe wasizo, kwa sababu washanijua jina langu.
Ina maana hata kama nikienda jela yoyote, wao hata wakienda jela yoyote wanaweza wakasema bwana, tumekutana na mtu ambaye 27 lakini 27 butu. Kaingia lokapu kamkuta mtu lakini hajafanya chochote. Na sisi si wajibu wetu ujue, unapokuwa una namba kama tuko pande zile, inabidi sisi yani tukueleweshe mazingira, na kuna vitu ambavyo vitu hatari hatakiwi wewe unavyo mtu usiokuwa na namba. Kwa hiyo ilibidi mimi nimfuate yule Mgana. Nilipomfuata Mgana, kwa bahati nzuri naye alikuwa muelewa, alikuwa mtu mzuri tu. Nikamuelewesha, lakini nimemuelewesha kwa Kiingereza, nikanamwambia bwana, ndugu yangu vipi hapa vipi, kwani wewe una kitu chochote ambacho cha hatari labda ile kinaweza kitusababisha sisi tukaingia kwenye matatizo? Akasema mimi sina kitu cha hatari isipokuwa tu na hizi hapa landi, yani zile landi 5 5. Akanitolea kama landi 300 hivi, lakini zile landi 300 ambazo zilikuwa 5 5 tupu coins. Yani akaniuliza bwana, hizi landi 300 mimi nitafanyia nini? Mimi nikamwambia hizi hapa, hizi hazina thamani. Kwa hiyo mimi nilimuongopea, akaniambia basi zichukue. Wakati huo huo sasa ananiambiaje, bwana, mimi nimekamatwa, nimetokea Argentina. Lakini kama nimetokea Argentina, dada yangu ameolewa na mzungu ambaye anakaa huko huko Argentina. Ila sasa wao dada na wewe shemeji wamenipa boksi la samaki nilisafirishe nililete South Africa. Lakini mimi bila kujua nilikubali kufanya hivyo, lakini wakati huo huo wao wenyewe waliniahidi mimi $4,000 endapo nitalifikisha boksi South Africa likiwa salama. Kwa hiyo mimi nilikubali bila kujua. Yeye sasa ndo ananiambia mimi hivyo. Ila sasa mimi sikujua kama kweli ndio hivyo au labda yeye alikuwa anajua ila akatumia tricks fulani. Akaniuliza, hivi ukikamatwa na unga kilo 2 hapa South Africa unafungwa miaka mingapi? Mimi nikamwambia baba, hiyo unakula pauni. Ila kama utachezesha hela unaweza ukatoka. Ila yeye akanielezea kwamba dada yake ameshatoka Argentina, ameshakuja pale South Africa Cape Town ili aje kumfanya mipango atoke. Na akaniambia dadangu yuko vizuri tu, we subiri kama vipi hapa utamuona. Na kweli tumekaa kama dakika kama 45 hivi, tukasikia kweli gari nje, kwa sababu sisi dirisha letu lilikuwa linaangalia nje, dirisha la selo. Kwa hiyo tukasikia ile Mercedes Benz ile CLK ile. Kwa hiyo wakati nasikia Mercedes Benz mlio wake, yule akasema bwana, kwa sababu gari akawa anaitambua hiyo gari ya dada yake, akamwambia bwana, hebu panda juu kwenye kidirisha kidogo hapo uchungulie uhakikishe ndo yenyewe. Lakini kweli nilipopanda juu, nilipochungulia kule, nikamuona dada mmoja yani ile kashuka, afu ana kitoto kidogodogo cha kikaladi hivi, wanashuka kwenye gari. Wakati huo huo walikuwa wamebeba mapasta, yani na maana anakuja kumtembelea kaka yake akiwa ameshamnunulia kila kitu, vyakula nini, vinywaji. Kwa hiyo dakika 5 nyingi kweli dada alikuwa live ndani kabisa, afu akaja hadi pale selo kwenye mlango pale. Wakati huo huo sasa yule dada akawa anashangaa sasa, anasema da, bwana umempata rafiki kumbe, da afadhali umempata rafiki, maana mimi nilikuwa najifikiria kweli kakaangu utakuwa na mawazo, lakini huyu anaonekana ni mtu mzuri, rafiki mwema. Na yule Mnigeria, eti Mnigeria Mgana alikubali, akamwambia dada yake, kwa huyu bwana jamaa huyu mtu fresh tu, hajaniletea kompeni, hajanipiga wala nini, yani fresh, na anaishi naye kama ndugu yangu, na mimi najisikia nimechangamka jinsi huyu alivyoingia humu ndani. Kwa hiyo akawa wanaongea dada na kaka, ila sasa kuna kile kitoto kidogodogo kile. Kwa hiyo kile kitoto kile kikawa kinaniangalia mimi usoni sana, lakini katika kuniangalia mimi usoni, si wajua milango ya South Africa ya selo ile, unaweza ukatoa mikono hivi nje. Kwa hiyo mimi nilimchukua yule mtoto nikamnyanyua pale pale, yeye anaongea na kaka yake, mimi nimemnyanyua mtoto. Mtoto wa rangi ya kirangi rangi mixer, si wajua? Kwa hiyo yule mtoto mimi alinikubali pale pale, lakini alivyonikubali yule mtoto, baada ya kuongea yule dada na kaka yake, dada akaniuliza, bwana una matatizo gani? Kama mimi dada yangu mimi nina matatizo. Mimi kusema kweli nilikuwa nimecommit crime, lakini my crime is murder crime. Kwa hiyo nilikuwa naweka uzito wa kesi, lakini sio kweli. Yaani na maana nilikuwa naongea kitu ambacho sio kweli, ila kwa sababu nishamwambia kaka mtu kwamba mimi nimetoka kwa nimefungwa kwa ajili ya mada, na nilimwambia hivyo ili kusudi aniogope, kwa sababu nikajua yeye tuko wawili hapa vidume, anaweza akasimama yeye na mimi nikasimama, tukapigana tukauana humo. Kwa hiyo nikamwekea uzito ili yeye aogope. Lakini sio kweli kama niliua, sijaua. Kwa maana hiyo pale bidi pale yule dada yule akasema, kwa hiyo wewe unataka nikusaidie nini?
Kwanza kabla hapo, kwanza nikamwambia dada, mimi sikiliza, mimi kwa sababu ujue nini, hapa nipo katika safari ya kurudi Tanzania, lakini nitakaporudi Tanzania mimi nitaenda kufungwa katika mahakama ya Tanzania kutokana na nini, nimeondoka katika nchi yangu nikiwa sina vibali, sina kibali cha kuondoka ndani ya nchi. Kwa hiyo nitaenda kufungwa kutokana na kipengele hicho. Dada akaniuliza, kwa hiyo ulikuwa unasemaje, nikusaidie nini ili usiende kufungwa? Kutokana dada na yeye roho yake ilikuwa ana roho nzuri vile vile. Akaniambia bwana, mimi yeye akaniuliza nikusaidie nini ili usiende kufungwa. Mimi nikamwambia dada, mimi cha kunisaidia ukinipa kama randi 3,000 tu. Ukinipa randi 3,000 mimi nitaenda kule Tanzania nitalipa hii hela nitatoka, kwa hiyo nitakuwa siendi tena kufungwa. Dada akasema okay, basi subiri mpaka Jumatatu nitakuletea hiyo randi 3,000. Wakati huo huo yule kakake akamuelezea, bwana dada, katika lile begi langu nilokupa kuna nguo ambazo nilitoka nazo Argentina, mletee huyu jamaa ili avae aondoke nazo Tanzania, kwa sababu mimi nguo zangu nilizotoka nazo jela zilikuwa zimeshaanza kunibana. Kwa hiyo kweli yule dada wakati anatuaga dada anataka kuondoka, mtoto sasa akawa kaning'ang'ania mimi. Yule mtoto wa kilangilangi yule akawa kaning'ang'ania ananililia mimi. Sasa wakati ananililia huku mamake anamchukua kwa nguvu, lakini mtoto hataki, analia. Unajua ilikuwa kitu cha mshangazo sana. Yaani ilikuwa inashangaza hadi dada akasema, da, huyu mwanangu alikuwa hajawahi kumliliaga mtu, kwa nini amekulilia wewe? Akanambia basi kaka, wewe usiwaze, mimi inabidi mimi Jumatatu nakuletea hiyo randi 3,000. Wakati huo huo hiyo ilikuwa Jumamosi sasa jioni. Kwa hiyo kama Jumamosi jioni mimi na yule jamaa tukalala. Tulivolala asubuhi sasa, tunaamka asubuhi mimi nasikia naitwa jina. Jina langu linaitwa, alafu mtu anayeita kuja kumwangalia hivi nikagundua kwamba ni ofisa usalama. Ina maana aliniambia chukua kila kitu chako ili safari ianze. Mimi wakati huo nimeahidiwa randi 3,000, lakini sasa mpaka Jumatatu. Ina maana Jumapili ile asubuhi tu nimekuja kuitwa. Nilipokuja kuitwa pale ikabidi niitikie tu niondoke, kwa sababu siwezi tena nikawabishia wazee wakati wanataka mimi nirudi kwetu. Ilibidi mimi nitoke kwenye selo, lakini nilipotoka kwenye selo nilipofika pale mapokezi nikamwambia mzee, okay sawa, mimi nitaoperate kama unavyotaka wewe, nirudi Tanzania. Lakini isipokuwa siku ambayo naingia hapa kwenye kituo cha polisi, mimi nilikuja na vitu vyangu ambavyo hivyo vitu ni pamoja na nguo na t-shirt na toilet list, yani namaanisha vile vitu vidogodogo vya kukizi haja ya binadamu, yani vitu vidogodogo vile ambavyo yani labda kama viatu, suruali, sheti, sabuni, mafuta, vitu vidogodogo yani. Kwa hiyo niko nao mfuko mzima, lakini sasa niliambiwa vipokelewi hapa kutokana mimi na rekodi ya kwamba mimi ni criminal na nilifungwa. Kwa hiyo vile vitu nitavipata vipi mzee wangu? Yule mzee alijitambulisha kwanza kwangu akasema yeye ni Mr. Jonathan, ni SAP, yani South Africa Police. Nikasema okay Mr. Jonathan. Akaniambia basi sikiliza ndugu yangu, kwa sababu wewe unadai hivyo vitu, mimi hivyo vitu tukishafika airport nitaenda nitampigia simu ofisa uhamiaji ili akuletee hivyo vitu. Kwa hiyo twende na nakuomba uwe tayari kwa ajili ya kurudi kwenu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo pale tulipotoka pale kituo cha polisi tukaingia kwenye gari aina ya Golf ambayo yani wenyewe wanaitaga Golf 4. Kwa hiyo tulipoingia kwenye Golf 4, yule mzee aliniweka mimi upande wa kushoto, lakini wakati huo huo aliponiweka upande wa kushoto alikuwa na bastola, alafu gari alikuwa anaendesha mwenyewe. Ila sasa kwa South Africa jinsi ilivyo, unaweza